Mtazamaji, naibu wa rais aliyechukua nafasi ya Rigathi Gachagua, namwongelea Bwana Kithure Kindiki, asubuhi hii ya leo ameweza kuepuka ama ameweza kuponyoka kifo baada ya vijana wenye hasira kuweza kumrushia mawe huku wakimfokea na kumwambia yeye na Ruto they must go. Karibu, hapa ni Tany Digital. Tunakupa uchanganuzi wa kina maswala ya kisiasa. Subscribe. Mpenzi mtazamaji, kumekuwa na chuki kubwa zaidi kati ya serikali na wananchi. Kuna chuki kubwa zaidi kati ya serikali na upinzani. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, mambo haya yanazidi kutishia siasa za nchi ya Kenya. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, kuna makosa ambayo Raila Odinga aliweza kufanya. Baada ya Raila Odinga kuweza kuingia serikalini, mtazamaji, imeweza kutishia serikali ya Rais William Ruto, huku wengi wakisema kwamba ni njia mojawapo ya Rais William Ruto ya kuweza kupasha moto kura zake za mwaka 2027. Na mtazamaji, kabla sijakuelezea ni kwa nini Kindiki aliweza kufukuzwa, weza kuteua sekunde yako moja mtazamaji, iwapo wewe ni mtu mgeni hapa ndani ya Tany Digital, jiunge nasi kwa kusubscribe. Weza kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, weza kutupea like na mtazamaji, turn on the notification ili uweze kupata habari zetu pindi tunavyoziweka katika mtandao wetu wa YouTube. Mtazamaji, Kindiki ameweza kuleta uhasama mkubwa zaidi. Fahamu kwamba Kindiki amekuwa akimtetea Rais William Ruto kwa maana Rais William Ruto ndiye bosi wake. Kindiki amekuwa akiendesha sera za serikali na Kindiki amekuwa akitumwa na Rais William Ruto ili kuweza kumtafutia kura hususan katika eneo la Mount Kenya. Fahamu kwamba mtazamaji, hivi majuzi takriban siku 20 zilizopita ama majuma matatu, Kindiki aliweza kualika wanamuziki kutoka eneo la Mount Kenya na kuweza kuambia kwamba waseme kwamba baadhi ya miradi ya serikali inafanya vyema zaidi ikiwemo SHA. Mtazamaji, serikali ilitoa mfumo wa kiafya wa NHIF na kuweza kureplace na SHA. Mfumo huo umekuwa mfumo ambao mtazamaji, wachanganuzi wa maswala ya bajeti wameweza kusema kwamba ni mfumo ambao unawafaidi wale walio serikalini. Kindiki aliweza kuwatumia wanamuziki kutoka eneo la Mount Kenya. Fahamu mtazamaji, wanamuziki hawa wana wafuasi mamilioni, na hivyo basi kuweza kuendeleza sera za serikali, Bwana Kindiki aliweza kuwaalika pale Karen na Gachagua akatoboa siri kusema kwamba walilipwa shilingi 50,000 ili kuweza kuendeleza sera za serikali ya Kenya Kwanza. Na hivyo basi mtazamaji, ikawa wakati mgumu sana. Kindiki siku hii ya leo pale katika kaunti ya Nyeri alipokuwa akiendesha shughuli za ama akiendeleza manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji, ameweza kufumaniwa na vijana wenye hasira na hivyo basi kutupiwa mawe huku wakimfokea na kusema kwamba Ruto must go. Jambo ambalo mtazamaji linazidi kuleta joto zaidi katika serikali ya Kenya Kwanza. Tangu Raila alipojiunga na serikali ya Rais William Ruto, kumekuwa na hali ya vuta ni kuvute, huku wengi wakisema kwamba huenda serikali hii ikaweza kubanduliwa ifikapo mwaka 2027. Wakenya walikuwa wanamwamini kiongozi Raila Odinga kama mtetezi wao. Wakenya walikuwa wanamwamini kiongozi Raila Odinga kama baba yao. Na hivyo basi mtazamaji, baada ya hatua ya Raila Odinga kuweza kuacha nafasi yake kama kinara wa upinzani na kujiunga na serikali ya Rais William Ruto, mtazamaji, imeweza kuibua hisia mseto kati ya Wakenya, huku wengi wakisema kwamba ni tamaa iliweza kumpeleka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na huenda aliweza kulipwa ili aweze kunyamazishwa.
Kulingana na Herman Manyora, mchanganuzi maarufu wa masuala ya kisiasa, aliweza kuuliza, je, ni pesa ngapi hizi ambazo Raila Odinga aliweza kulipwa ili aweze kuwasaliti Wakenya? Kwa upande wa Kindiki, Kindiki aliweza kuwahonga wanamuziki wa Kikuyu pamoja na wale influencers ili waweze kumtetea Rais William Ruto katika eneo la Mount Kenya ili mtazamaji, ifikapo mwaka 2027 isiwe vigumu Rais William Ruto kuweza kuuza sera zake eneo hilo na kuweza kupata kura. Mwaka 2022 Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kuwaonya wananchi wa Mount Kenya na kuambia kwamba wanafanya makosa makubwa zaidi, kwani Rais William Ruto ni mwizi, Rais William Ruto ni muuaji, na hivyo basi wao kumpea kura itakuwa wamefanya makosa makubwa zaidi. Lakini mtazamaji, sikio la kufa halisikii dawa, na hivyo basi Rais William Ruto akaweza kumtumia Gachagua ili aweze kupata kura, na mtazamaji, walipata kura nyingi zaidi. Eneo la Nyanza ambalo limekuwa liliweza kumnyima Rais William Ruto kura na 98% ya kura zikamwendea Raila Odinga. Mtazamaji, sasa hivi huenda likatwaliwa na chama cha Kenya Kwanza, jambo ambalo mtazamaji bado wa Kenya hawajahakikisha. Lakini baada ya Raila Odinga kuweza kujiunga na serikali, basi ni njia mojawapo mtazamaji ya Rais William Ruto kuweza kufanya kampeni zake eneo hilo mwaka wa 2027. Mtazamaji, aidha Rais William Ruto amekuwa akimtumia Raila Odinga kuweza kuvumbua na kuzindua miradi ya serikali katika maeneo ya Luo Nyanza, njia mojawapo ya kuweza kuwapata ama ya kuweza kuwa convince wale watu wa eneo la Luo Nyanza ili waweze kumpigia kura Rais William Ruto mnamo mwaka 2027. It's very evident, ladies and gentlemen, that 2027 Raila Odinga will be behind William Ruto and that Raila Odinga will not be in the ballot. Jambo ambalo mtazamaji linatishia siasa ama zinatishia safari ya siasa ya Gachagua, huku ikionekana kuwa mwenye uoga mwingi zaidi. Fahamu kwamba siku baada ya nyingine Gachagua anazidi kupata umaarufu, Gachagua anazidi kutangamana na Wakenya ili kuweza kupasha kampeni zake moto. Na mtazamaji, Kindiki huenda akaweza kutolewa tena alivyofanyiwa Gachagua, jambo ambalo mtazamaji wa Kenya wameweza kuonya kusema kwamba hatakikani tena. Fahamu kwamba mtazamaji, ni aibu kubwa kiongozi ambaye ana ngazi ya juu serikalini kuweza kutumwa mahali na Wakenya wanamkataa na kusema kwamba Kindiki and Ruto must go. Ni jambo la aibu mpenzi mtazamaji. Ni maovu mengi ambayo yamekuwa yakiendelezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na Wakenya mtazamaji wameonekana kuweza kutosheka na maovu hayo, na hivyo basi wameweza kumwambia Kindiki na Ruto waziwazi kwamba hawatakikani. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa. Cha muhimu mtazamaji, jiunge nasi kwa kusubscribe.